Mkutano wa viongozi wa Marekani na Afrika unatarajiwa kuchukua muda wa siku 3 kati ya tarehe 13 hii leo hadi tarehe 15. Mkutano huo unatoa fursa kwa viongozi wa Afrika kutengeneza ushirikiano wa bara la Afrika na Marekani katika biashara, uchumi na kushirikiana kisiasa.
Mkutano huu utakuwa ni mkusanyiko mkubwa sana wa kimataifa hapa Washington tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Maafisa wanawaonya wakazi kuheshimu vizuizi vya barabarani na kuimarishwa kwa ulinzi wakati wakuu na viongozi wa nchi 49 pamoja na Biden wakiwa wanazunguka mjini. Mazungumzo yalitarajiwa kulenga kuhusu virusi vya korona, mabadiliko ya hali ya hewa, matokeo ya uvamizi wa Russia nchini Ukraine kwa Afrika, biashara na mengi zaidi. Mkutano wa biashara kati ya Marekani na Afrika utafanyika mikutano ya viongozi katika vikundi vidogo vidogo. Mwenyeji atawakaribisha kwa chakula cha jioni viongozi wa Afrika huko White House na pia kushiriki katika vikao vingine na viongozi wakati wa mkutano huo.
On Wednesday,
Jumatano, rais anatazamiwa kuwa mwenyeji katika mkutano wa viongozi wa Afrika na Marekani. Mkutano huu utasisitiza jinsi Marekani inavyoangalia thamini zetu kwa ushirikiano na Afrika. Ni suala ambalo ni changamoto ya ulimwengu na fursa, pamoja na nia ya dhati ya utawala wa Biden katika kufufua tena ushirika wa ulimwengu na ushirikiano.
Biden ametumia muda mwingi katika miaka yake miwili ya kwanza madarakani kujaribu kuwatoa wasiwasi wale ambao walikuwa katika uwanja wa kimataifa kuhusu uongozi wa Marekani miaka 4 baada ya sera ya mambo ya nje ya Donald Trump ya Amerika Kwanza. Huku mkutano wa viongozi ni kufuatilia mkutano kama huu uliofanyika miaka 8 iliyopita uliofanywa na rais wa wakati huo Barack Obama. Biden alikuwa na fursa na kuondoa wasiwasi huko Afrika kuhusu iwapo Marekani ina nia ya dhati kuhusu kuimarisha uhusiano. Juhudi za Biden kuyaleta karibu mataifa ya Afrika kwa Marekani katika wakati huu wenye mambo mengi, huku utawala wake umeeleza bayana kwamba unaamini kwamba harakati za China na Russia barani Afrika ni jambo la kutia wasiwasi sana kwa maslahi ya Marekani na Afrika. Katika mkakati wake barani Afrika chini ya jangwa la Sahara uliozinduliwa mwezi Agosti, utawala wa Biden ulionya kwamba China ambayo imeitumbukiza mabilioni katika nishati, miundombinu na miradi mingine barani Afrika inaliona eneo hilo kama uwanja wa Beijing ambao wanaweza kubadili kanuni na utaratibu wa kimataifa kusukuma maslahi yao madogo ya kibiashara na kisiasa kudumaza uwazi. Utawala pia unadai kwamba Russia ni muuzaji maarufu wa silaha barani Afrika, inaliona bara hilo kama ni mazingira mwafaka kwa Kremlin, kwa makampuni ya taifa na binafsi ya kijeshi ili kulenga katika kuleta ukosefu wa utulivu kwa mikakati ya wenyewe na manufaa ya kifedha.
The leaders are determined to
Bado maafisa wa utawala wanasisitiza kwamba wasiwasi kuhusu China na Russia hautatawala mazungumzo ya wiki hii. Rais alitarajiwa kushiriki katika vikao na viongozi katika kuhamasisha usalama wa chakula na mifumo stahimilivu ya chakula. Afrika imeathiriwa sana na kupanda kwa bei za vyakula ulimwenguni ambazo zimesababishwa kwa kiasi kikubwa na kushuka kwa nafaka ambayo Ukraine ni muuzaji mkubwa sana.
There's no
Nchi nne ambazo zimesimamishwa kutoka Umoja wa Afrika, Guinea, Sudan, Mali na Burkina Faso hazijakaribishwa katika mkutano kwa sababu ya mapinduzi katika mataifa hayo yaliyopelekea mabadiliko ya uongozi kinyume cha katiba. White House pia haijaikaribisha Eritrea, taifa la Afrika Mashariki. Washington haina uhusiano kamili wa kidiplomasia na nchi hiyo. Khadija Riami, VOA, Washington.